Mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, leo on air tunacho kifurushi cha moto kutoka mkoani Kigoma.
Oh, yeah. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo.
Anaitwa Godfrey mwenye umri wa miaka 19, mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto 9 na mkazi wa Kigoma mwenye matatizo ya kuona, yaani upofu. Ila ni mwenye kipaji cha uimbaji na anasema pamoja na kuwa ni mtu asiyeona lakini hajachoka kupambania ndoto zake bado.
Mungu kanipa wewe kama zawadi, unifae katika shida na raha. Mungu kanipa wewe kama kipaji, nianze mwanzo mpya wa furaha. Nakupenda mali wewe, we mzuri.
Siwezi kumkufuru Mungu kwa jinsi nilivyo, alisema Godfrey kupitia moja kati ya interview ambazo alifanikiwa kufanya na moja kati ya media bomba nyumbani kwetu.
Oh, yeah. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilichopata, maana hata kuna wengine hawajafika kabisa.
Na mpaka sasa ni siku chache tu baada ya nuru kumwangazia kijana Godfrey na nyota kung'aa, hatimaye bosi na CEO wa Next Level Music yani Rayvanny ameonyesha kuvutiwa na kipaji cha Godfrey baada ya kufikiwa na video clip inayomuonesha Godfrey akiimba wimbo wa Rayvanny Mbeleko ambao ulitoka tarehe 10 za mwezi wa 6 mwaka 2017.
Walisemaga dunia ina mapambo yake, ukiacha majumba, pesa, magari ni wanawake. Nimezunguka nimefika kwake, siwezi ficha, nimeshanasa kwa pendo la Arabani. Kakoma kimwana mwenye sifa ya upole, hata mama kakusifu sana, ni tofauti na wale wajana. Kwako nilisama, tafadhali niokoe mama. Unipulize nipoe, wendo my queen baby, my only, sitokuacha wende mbali, kwani wendo my queen baby, my only, sitokuacha wende mbali, kwani jiachie tu nikubebe, elelele, jiachie tu nikube, we kama mtoto mimi nakubembeleza, jiachie, oh, na jicho lako la kumbuka mara nikonyeza, yelele, naficha mbeleko kwa ajili yako, ninaficha mbeleko kwa ajili yako, we kama mtoto mimi nakubembeleza, na jicho lako la kumbuka mara nikonyeza, yeah.
Kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii Rayvanny aliandika, naomba mnitafutie huyu kijana Retalent, akaweka emoji ya mikono miwili juu and then ikafata emoji tatu za moto, akamalizia na hashtag ya Chui Nation. Uona mtazamo gani hapo sehemu ya comment? Wapi tunamuona kijana wetu baada ya miaka 5? Naitwa Mwanamboka_255 na hii ni Alobo Vibe TV. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, basi hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari zinasakwa na kutafutwa popote zilipo, ili tu kukuletea mwako kiganjani. Na popote ulipo wewe mfuatiliaji wa Alobo Vibe TV, chukua maua yako na ujipe emoji tatu au makopakopa matatu hapo sehemu ya comments.